Kadri Mungu anavyoendelea kukupa muda wa kuishi, ndivyo ambavyo unaendelea kuona mengi duniani. Na kama unadhani umekwisha viona vyote, basi nikupe pole na kaa chini utulie, nikupe hii hapa. Huko nchini Ghana kuna video inaendelea kusambaa mitandaoni ikimwonyesha bwana mmoja akiwa kwenye jeneza lililoundwa kwa muonekano wa chupa ya bia. Ingawa jina la mtu huyo halijawekwa wazi, lakini inadaiwa mtu huyo alikuwa akipenda sana kunywa bia enzi za uhai wake, na hivyo marafiki na jamaa zake katika kile wanachodai ni kumwenzi na kumuaga kwa heshima, wameamua kumtengenezea jeneza lenye mfanano na kile alichopenda kukinywa enzi za uhai wake. Jeneza hilo linaelezwa kuundwa kwa aina ya bia moja maarufu nchini humo. Hata hivyo, katika taifa la Ghana kumeripotiwa kuwa si jambo la kushangaza sana kutokana na wengi kuzikwa katika mitindo mbalimbali ya majeneza kulingana tu na kile ambacho walitangulia walikuwa wanapenda ama wanajishughulisha na kitu gani. Vipi kwa upande wako hapa kibongobongo, wewe labda ikitokea Mungu amekuita, ungewish uzikwe kwenye jeneza la aina gani? Naamini hakuna ambaye anaweza akachagua. Na kumekuwa kuna tabia za watu kujiandalia sehemu zao za kuzikwa, kujiandalia majeneza. Nakumbuka kule Njombe kuna mzee yeye alijitengenezea ghorofa ambalo ni ghorofa ambalo kama andaki lenye thamani zaidi ya bilioni 1, ili akifa azikwe, na alipofariki amezikwa pale pale. Hii ni Ayo TV, mimi naitwa Pasco Mwakioma. Producer wangu ni Edwin TZA.